Basi bana, mimi na wewe sijui tutaficha wapi sura zetu, kwa sababu Hamisa amekubali kutoa kadi ya gari ambayo Gigy Money ndio alikuwa frontline ya kudai kadi ya gari aliyoionyesha Hamisa Mobetto. Sisi pia kama Hot Chamber tulikuahidi kama Hamisa Mobetto atatoa kadi ya gari yake tutarudi hapa kukujuza hapa Hot Chamber. Lakini pia kwa kweli ambao ulikuwa karibu na Chamarawana Hot Chamber jana, najua unaelewa kama nilikuahidi kwamba kesho ndio siku ambayo naamini nikirudi hapa nitarudi na taarifa ya kadi ya gari ya Hamisa Mobetto. Stories zilikuwa mingi sana kwamba hii gari ni ya bebe wake, hii gari hajainunua mwenyewe, hii gari haina jina lake na vitu kama hivyo hapo. That's why pia uliona watu wengi walikuwa na laumu pia kwamba jamani, gari ni ya kwake, kadi ni ya kwake, mnaitaka ya nini? Alafu mimi bana si ndo nikaja kuwatetea kina fulani wanaotaka kadi ya gari. Ni hivi tu, kama umeamua kuweka kitu public, kubaliana na yote. Umeamua kuonesha gari, umeamua kutamba nimejinunulia mwenyewe. Sasa hiyo kadi tukidai inakujaje kuwa mbaya? Hivyo na sisi tumeamua kwenda hivyo, na kadi tunaitaka, na kadi ndio hii hapa bana. Mwisho wa siku ama final, Hamisa Mobetto ameona sio kesi, ila nimeona tu kama mna ukakasi eti simlitaka jina bana la mtu ambaye amenunua hii gari. Sasa Hamisa bana alichokifanya, jina liko hapa, ili jina nitawajuza ni jina la nani. Ondoa shaka, punguza makasiriko. Lakini pia hii time nafikiri tunasubiri jibu la Gigy Money atakachokijibu kuhusiana na kadi hii aliyoitoa Hamisa Mobetto, kwa sababu yeye alitoa kadi ya gari yake aina ya Aria na akatamba nayo na akasema yeye ametoa kadi na kila mtu anaiona, imeandikwa gift, kwa maana ya kwamba ndio jina lake halali kabisa. Hiyo ni Aria. Baada ya kulalalala kwenye makochi kule London, basi amepata gari yake. Sema mimi nikawa nawaza kitu hapa bana kwamba mbona Gigi kama umemind sana Hamisa Mobetto, au Hamisa alikudisi kwamba London ulilala kwenye kochi. Bana, hii bana ukifuatilia sana kibongobongo kwa hao celebrity wetu, watu wengine wanasemaga wanawake bana ndio wanaongoza kwa kuoneana wivu. Yaani wanawake ni watu ambao huwa wako front sana kuchukiana kuliko boys, kwa sababu sijaona mtoto wa kiume yoyote ambaye amelalamika kutaka kadi ya gari ya Hamisa, kwa maana ya kutokuamini maybe kwamba ni ya kwake Hamisa, kainunua mwenyewe. Lakini kwa watoto wa kike wengi wamedai sana kutaka kuiona kadi ya gari, na wengi wakibisha pia kwamba Hamisa hajanunua gari, wengine wakisema sio ya kwake, ni show off zile ambazo tumezizoea kwa sababu gari zinakodishwa pia. So utagundua pia kwamba watoto wa kike wao kwa wao ndo huana, ila kwa boys sijaona yoyote ambaye amehitaji hiyo kadi au nini. Hata chawa sijaona wakizungumza bana. Kila Baba Levo, Mwijay, Mwijaku inakuaje? Mwijaku pia hajazungumza bana, ila watoto wa kike bana, nyinyi si mmetaka kadi. Hii ni kadi ya gari ya Hamisa Mobetto ambayo ameishare kupitia Instagram account yake pale Insta story, baada ya ninyi kutaka hii kadi ya Hamisa Mobetto. Bana, sasa ukifuatilia kwenye hii kadi ina majina yote ya mhusika wa hii gari ambaye ni Hamisa Mobetto. Sasa najiuliza tu kwa sauti mimi hapa, Gigi inakuaje sister na kadi umewekewa, mbona huongei? Unajua ni hivi, kama ulipiga kelele mingi kudai kadi ya gari, kadi kisha wekwa, inatakiwa upige tena kelele kwamba bana, finally mwanetu kajibu na kadi ameiweka hadharani. Sasa umedai kadi, kadi imeletwa, huongei chochote. Hizi ndio tunaita chuki binafsi bana. So Hamisa bana ameprove kadi ya gari imewekwa hapo, hiyo ni Range Rover, imeshaingia town na kadi yake ndio hiyo hapo. Labda wengine wanasema wivu wa Gigi ni kwamba yeye bana kanunua Harrier, halafu Misa na misa zake bana yeye kanunua Range. Kwa hiyo kama kijiwivu fulani hivi kinamsumbua Gigi Mahera. Lakini Mobetto bana kashamaliza kadi, kashaiweka hadharani. Kazi ni kwako. Mimi na wewe tuendelee kuenjoy na gari yetu kwa sababu tayari iko town na kila kitu kipo kwenye mstari. Wataalamu wanasema kila kitu kipo under control. Unakuwa unanielewa ukisikia under control, vitu viko yachi yachi sana bana. Ni mitikasi fulani hivi za kwenda, ila safi safi Hamisa, umetisha umetisha. Chuma ni ya kwetu hapa, sio ya shemeji wala nini. Hata kama hela alitoa shemeji, jamani, gari si ya kwake. Wengine wanasema ukiwa mzuri sana na akili zikiwa ndogo, kinachoumia ni sehemu za dash dash. Unaweza kumalizia, alafu niandikie ujumbe wako kupitia Hot Chamber. Binamu niko hapa Enjoy zaidi. Mimi na wewe binamu. See you next time.